Mzee, hongera na matokeo.
Asante sana nashukuru.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Simba anashindwa kupata pointi tatu hapa nyumbani kwake?
Usiseme kwamba anashindwa kupata. Ukisema hivyo unakosea kwamba zile pointi zimewekwa kwa ajili ya Simba. Hapana. Mchezo ni mchezo. Yeyote anaweza akashinda. Kwa hivyo na sisi tumejitahidi, hatukupata bahati yetu mbaya tukuweza kushinda. Kwa hivyo tunashukuru Mungu tunarudi nyumbani na pointi yetu ni moja.
Unafikiri Coastal waliwaweni wapi Simba?
Timu yetu nimekwambia ni nzuri. Sio unaposema unakosea kwamba umeini wapi Simba. Ni kwamba ile kwamba ni kwamba lazima shida, hapana. Timu yetu nzuri, tunashukuru Mungu safari hii timu yetu nzuri.
Kipi kimerekebishika mpaka timu ya Coastal imekuwa nzuri?
Kutaka nini kuteremka nini daraja. Huo ndio tumesajili vizuri alhamdulillah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Zilikuwa nadharia nyingi sana zikisemwa mara oh, Coastal ni duka la Simba, akija hapa na kula nane. Vipi?
Ile tumefungwa bahati mbaya kule mechi ya Arusha 7 sawa na tufunga 8. Ni mpira walituzidi siku zile. Ni safari timu yetu nzuri.
Wachezaji wameonekana kuwa na morali sana katika mchezo wa leo. Labda kuna ahadi yote mliwapa kabla ya mchezo?
Ahadi ziko. Huko mechi kama kubwa kama ile labda mnawapa motisha ahadi wachezaji wenu kwamba mkishinda, of course mkishinda timu kubwa, mkiwafunga mkienda nao draw ni si sifa kwenu. Kwa hivyo nini vijihadi vidogo vidogo tunavyo wenyewe.
Wanapata zawadi gani sasa wachezaji wa Coastal?
Hela tu, viji senti, sisi maskini, viji senti senti kidogo basi.
Msimu huu mnaonekana mmekuja vizuri. Unafikiri ni msimu wenu sasa nyinyi kufanya makubwa?
Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema sana, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Basi.
Wape neno wapinzani wako siku ya leo Simba.
Tumwombe akija mkwakwani hatoki. Hilo alijua kabisa. So Simba si Yanga yoyote. Akija mkwakwani tutamuondoa. Asante.
Nikushukuru.
Asante.